Hili ni jengo kubwa na la kisasa ambalo litatumika kama soko la madini adimu ya Tanzanite na ambalo litakwenda kuwakutanisha wadau wote wa madini hayo kutoka ndani na nje ya nchi. Hii ni kamati ya Bunge, Ardhi, Maliasili na Utalii ambapo imetembelea na kukagua ujenzi wa jengo hili la Tanzanite lililopo katika eneo la Mirerani, wilaya Simanjiro, mkoa wa Manyara. Akitoa taarifa ya utekelezaji wa mradi huo, mkurugenzi mkuu wa Shirika la Nyumba la Taifa NHC Bwana Hamad Abdalla amesema mpaka kukamilika kwa mradi huu utagharimu shilingi bilioni 5.49 na utakamilika mwezi wa 5.
Client wetu sisi ni halmashauri ya Simanjiro na gharama ya mradi ni shilingi bilioni 5.49, ikiwa inajumuisha gharama za kodi ambayo ni VAT. Sisi tutajitahidi mpaka mwezi Mei tuwe tumeshamaliza structure yote, lakini kama unavyoona hii ndio ground floor, tayari tumeshaanza kufanya finishing. Tumefanya plaster ya walls zote za ndani, yani kuta, lakini vile vile tumeanza kufanya skimming. Hii skimming bado hatujamaliza, actually ndio koti ya kwanza kabisa ambayo hata hatujaipiga msasa. Kwa kazi bado zinaendelea. Kwa tunachokifanya sasa hivi kwa ajili ya kukimbizana na muda, kwa floor ya kwanza, I mean ground floor, tutaanza kufanya finishing wakati huo tukiendelea kujenga hizo floor mbili za juu. Na kama mlivyoona jengo kwa nje tayari tumeshaanza kusuka nondo kwa ajili ya kupokea sakafu ya nne. Kwa mpaka mwezi Mei mwishoni tutakuwa tumeshamaliza structure, lakini wakati huo tukienda sambamba na finishing za ndani. Kama Shirika la Nyumba la Taifa, ahadi yetu ni kuhakikisha jengo hili tunalimaliza kwa wakati, lakini vile vile tunalimaliza kwa viwango vilivyokusudiwa, na lisiwe jengo ambalo tumelimaliza bora liende kuwa tumemaliza kazi yetu, lakini jengo madhubuti. Huo ndio wajibu wetu kama Shirika la Nyumba la Taifa. Kwa hiyo hiyo ni commitment ya kwanza ambayo Shirika la Nyumba la Taifa linatoa kwenye kamati yako. Lakini kama nilivyozungumza ni kuhakikisha sasa tunafanya kazi usiku na mchana ili tusicheleweshe ujenzi kukamilika. Kwa hiyo tutajipanga kuangalia sasa ni kazi zipi ambazo zinaweza zikafanyika pamoja, yani concurrent, lakini vile vile ni kazi gani ambazo tunaweza tukazifanya usiku.
Mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii Bwana Timotheo Mnzava amewapongeza NHC kwa utekelezaji mzuri wa mradi huo mkubwa na wa kisasa na kuwataka wamalize katika kipindi iliyopangwa.
Na sisi kama kamati tumeridhishwa, tunapendezwa na tunafurahishwa na kazi kubwa na kazi nzuri inayofanywa na Shirika la Nyumba la Taifa. Tunawaomba kazi hii nzuri mnayoifanya muendelee nayo, lakini kipekee tutoe tu wito kwa taasisi nyingine za serikali, kwa taasisi nyingine mbalimbali kuendelea kulitumia Shirika la Nyumba la Taifa kandarasi mbalimbali kukuza shirika letu, lakini pia kupata matokeo ya kazi bora na kazi nzuri inayofanywa na Shirika la Nyumba la Taifa. Mheshimiwa Naibu Waziri, kazi hii ni nzuri. Tuwaombe wenzetu wa Shirika la Nyumba la Taifa muongeze spidi ili kazi hii ikamilike kwa muda ambao mmekubaliana, lakini pia ikamilike kwenye viwango na ubora ambao tunautarajia.
Nao baadhi ya wabunge ambao ni wajumbe katika kamati hiyo ya bunge wameonyesha kukoshwa na mradi huo huku wakipongeza serikali kwa hatua ya kuanzisha soko hilo.
Simanjiro, sisi wana Mirerani, sisi watu wa Manyara, jengo hili, mradi huu wa mfano, mradi huu wa kimkakati, jengo la mji wa Tanzanite City, tunamshukuru sana Rais Samia, itainua kwa ukubwa wake uchumi wa hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuwepo kwa jengo hili maana yake ni kuinua mji huu kimajengo, lakini kiajira. Maana jengo hili litapokuwa limekamilika, sisi kama vijana tunaamini kabisa vijana wengi watapata ajira kupitia eneo hili na mji huu.
Lazima wananchi wafaidike na haya machimbo. Ndio maana Mheshimiwa Rais ameona kwamba aweke hili jengo ili tuweze kudhibiti mapato Lakini wawekezaji waje wengi ili wananchi wa Mama Samia waweze kunufaika. Mererani oye! Mererani safi. Kwa hiyo ni jukumu letu ndugu zetu wa Mererani, baada ya kuwa tumepewa jengo hili, litakapoisha tulitunze, tulisimamie. Ili ni jengo letu kama halmashauri, litunzwe, lisimamiwe ili liweze kuleta faida iliyokusudiwa na Mheshimiwa Rais. Lakini niombe National Housing, wenzangu wamesema kuhusu finishing. Nimesikia kwenye taarifa yenu mmesema kwamba hili litabaki wazi na kila mtu atakuja kufanya partition. Naomba iwekwe standard ya partition na ni material gani atatumika kwa hiyo partition, ili kila mtu asije akawa na partition yake baadaye jengo letu likaharibika.
Ninaomba serikali itoe pesa imalizie hili jengo lote, finishing nzuri ifanyike, na jengo litakapokuwa linafunguliwa kwa ajili ya kukaribisha wageni watakaokuwa wanakuja kununua Tanzanite nchini kwetu Tanzania, liwe limekamilika, jengo liwe kamili, lisiwe nusu nusu.